Mstari wa pili. Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Narudia tena, yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Sema amen. Mwambie mwenzako kuna kuchangamka. Mwambie liko changamko mbele yako. Mwambie kuna kuchangamka na kuna kuchangamshwa. Mwambie jiandae kuchangamkia mambo. Hata kama ulipita kwenye dhiki mwaka huu, Bwana akupe kuchangamka. Bwana akupe kustarehe katika jina la Yesu. Anasema waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangazia. Haleluya. Mstari wa kwanza nimeusoma na nimesoma wa pili. Anasema lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Mstari wa pili, watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, waliokuwa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangazia. Katika maisha yetu tunapita kwenye changamoto nyingi, tunapita kwenye kushuka na kuinuka, milima na mabonde, afya na kutokuwa na afya. Kupo kupita kwenye mambo magumu kwingi, kuna kuvunjwa moyo kwingi. Nataka nikupe neno hili, vya kutuvunja moyo viko vingi sana kwenye maisha haya, lakini hatuvunjiki moyo. Vya kukatisha tamaa kwenye maisha hata ya wokovu viko vingi sana, lakini hatutakata tamaa. Kusema sema vibaya kuko kwingi sana, lakini hatutakata tamaa, tutasonga mbele. Anasema hivi, lakini watu wale waliokuwa wanapita kwenye dhiki hawatakosa changamko. Hebu soma mstari ule wa pili mara moja hapo, niunganishe niondoke hapa. Mstari wa pili anasema waliokwenda katika giza kuna nuru inakuja.
Giza wameona nuru, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti
Waliokaa kwenye uvuli wa mauti nuru imewaangazia.
nuru imewaangazia.
Naomba unipe muda dakika chache. Unajua, katika maisha haya ya mwilini kuna wakati tunapita tunafikiri kana kwamba Bwana ametusahau. Isaya aliandika wakati fulani akasema, Sayuni yasema Bwana amenisahau, Bwana amenisahau. Kuna wakati watu wanapita kwenye changamoto, wanapita kwenye majaribu, na nikuambie uwe makini unapomtembelea mtu ambaye yuko kwenye jaribu. Sema amen. Sikiliza, mtu anapopita kwenye jaribu gumu, usiwe mwepesi wa kumsomea maandiko. Mwambie mwenzako uwe na adabu na uwe na ufahamu. Uwe na adabu. Adabu ni nini? Ni ustaarabu. Unapomkuta mtu anapita kwenye mapito, uwe mtaratibu sana wakati wa kumtia moyo, maana jaribu mara nyingi linafanana na dhambi. Yaani ukimwona mtu anajaribiwa ukamkuta akiwa kwenye jaribu, huwa jaribu linaelekea elekea kwenye dhambi dhambi. Jaribu linamfanya mtu aonekane kana kwamba kwa shindwa, kana kwamba ameanguka vile, kana kwamba amemwacha Mungu vile, kana kwamba huyu mtu ni mtenda dhambi sana. Ni kwa sababu hayajakukuta. Likikukuta ndipo utakapojua hata wakija kukutia moyo, kumbe wengine ni watia moyo wataabishaji. Ayubu alipita kwenye mashaka mengi, kwenye dhiki na magonjwa, wakaja wapendwa wakajifanya wanamtia moyo, wakaanza kumsomea maandiko ya toba, wakamwambia Ayubu, inawezekana umemkosea Bwana, haiwezekani haya ya kupata alafu bado unasema umeokoka, haiwezekani wewe mlokole upite.
Kwenye maisha kama hayo. Haiwezekani upigwe namna hiyo, haiwezekani uumwe ugonjwa huo, haiwezekani ufanye kazi usipate matokeo. Inawezekana uko kwenye laana. Nataka nikutie akili leo, mchana wa leo nikutie akili. Mateso, Biblia yasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anatuokoa na yote. Come on. Mtu kupita kwenye magonjwa si kwamba ametenda dhambi. Mtu kupita kwenye shida si kwamba katenda dhambi. Uwe na akili za kutafsiri mambo. Tusitafsiri mambo kimapokeo na vile tulivyofundishwa. Daudi anasema usifurahi ewe adui yangu, hata kama nitaanguka mara saba, Bwana ataniinua tena. Ninatangaza kwa jina la Yesu, Bwana ametupa injili ya upatanisho. Bwana ametupa injili ya urejesho, si injili ya kutawanya. Bwana ametupa message ya kurejesha watu, si ya kuwaondoa kwenye neema. Hata kama mtu ameanguka, tutafute neno la kumrejesha kwenye neema. Tusiwahukumu watu kabla Bwana hajaja. Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini yuko Bwana awaokoaye na yote. Ninatangaza kwa jina la Yesu, mkono wa Bwana ukakuokoe kwenye mateso hayo. Mkono wa Bwana uende kwenye nyumba yako. Mkono wa Bwana uende kwenye kazi zako. Mkono wa Bwana ukakunasue pale ulipokamatwa. Shetani asikutese hivyo. Kuna wakati wa kustarehe, anasema maana wapitao kwenye dhiki hawatakosa changamko. Ninaleta changamko lako, ninaleta utukufu wa Bwana ukufunike. Bwana akakufunike mama, Bwana akakufunike kijana, usiomboleze tena. Roho ya mauti ikuachie, roho ya kushinda ikuachie, maana lingaliko tumaini. Piga kelele, sema lipo tumaini. Hey! Sijaelewa. Kuna watu wamekaa kama waliokata tamaa, hata kama wamesema maisha yako yako mochwari, waambie mochwari kuna afadhali. Yesu alienda mpaka kaburini. Wakikwambia mambo yameshindikana, unajua watu walimvalisha Lazaro sanda, wakajua mambo yameisha, kumbe lingaliko tumaini. Yesu akiwepo, matumaini yapo. Yesu akiwepo, uzima upo. Wakaenda wakasema imekwisha. Yesu akasema mimi nipo, ni Alfa, ni Omega, mimi ndiye uzima. Naleta uzima kwako jioni leo na mchana wa leo. Bwana akaleta uzima kwenye mambo yako. Bwana akaleta furaha kwenye maisha yako. Bwana akakutengeneze upya. Bwana akakutengeneze upya, maana kungaliko nafasi ya kutumikia kusudi la Bwana. Hakuna sababu ya kuomboleza, hakuna sababu ya kulia. Mateso yapo, lakini Yesu bado yupo. Maadamu twaishi, maadamu tuna miili hii, tunakiri ushindi katikati ya kushindwa, katikati ya maombolezo bado kuna kicheko, katikati ya mauti kuna uzima bado. Maana Daudi anasema nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Piga kelele, sema wema ni sehemu yangu. Hey! Sema furaha ni fungu langu, ushindi ni fungu langu, ushindi ni fungu langu. Sema haijalishi ninapitia wapi leo. Siwasikii nyie watumishi nyie, sielewi kama mnanielewa. Sema wema na fadhili za Bwana zitaniongoza, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za uhai wangu. Sema nitatembea kwenye njia za haki na Bwana atanitokezea. Sema Bwana akanitokezee, Bwana akanionekanie, Bwana akanionekanie. Mahali penye furaha ndiko ninakotakiwa niishi, mahali penye matumaini ndiko ninakotakiwa niishi, mahali penye uzima ndiko ninakotakiwa niishi. Sema ewe mauti, ewe roho ya mauti, wewe sio fungu langu, mimi fungu langu ni uhai. Come on, stand.
Simama kwa miguu yako. Waliokuwa wanapita kwenye uvuli wa mauti, nuru imewaangazia. Inawezekana mambo yako yako kwenye mauti, mauti, vitu haviendi, haviendi, mambo hayaendi endi, mikono yako inafanya kazi, huoni matokeo vile, unafikiri imekuwa kuwaje? Hiyo ni roho ya anaua adui, mauti inakuja, lakini Yesu akiwepo hubadilisha mauti kuwa uzima katika jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu, chochote kilichopangwa kinyume na maisha yangu, kinyume na uzima wangu, ninakigeuza, maana ni neno la Bwana. Piga kelele, ni neno la Bwana. Sema ewe mbingu sikia, ninanena na wewe mbingu, ninanena na nchi, ninanena na roho zinazonisikia. Popote palipowekwa roho za mauti, roho za mauti, magonjwa ya mauti, magonjwa ya kufisha, magonjwa ya kufisha, kila roho ambayo imewekwa kudhoofisha maisha yangu kiroho na kimwili, ninaikataa. Iambie itoke sasa, iambie toka mauti, mauti kwenye mikono, mauti kwenye kifua. Piga kelele, iambie itoke. Magonjwa ya mauti, kila ugonjwa uliojificha kwenye miili, anasema kila mahali ambapo pana dhiki, furaha inakuja. Kila mahali ambako adui amegusa, tunaleta neno la Kristo. Bwana kugusa kwa mkono wake, Bwana kugusa sasa. Naomba mtu aseme, usinyamaze, maana wako watu wanasubiri kuombewa. Haya ni maombi yako, ninawafundisha kuomba wenyewe. Omba na kukataa. Adui anaweka mauti kwenye biashara, chochote unachofanya akizaliwi. Roho ya abortion, roho ya kuvuruga vitu visizaliwe, kile ambacho kinatengenezwa kikitaka kutokelezea majibu, adui anapiga, kinapigwa. Nami nasimama kwa jina la Yesu, ninavipiga vilivyotumwa kinyume na wewe, ninapiga roho za mauti, ninapiga roho za kuzimu, kila roho iliyoandama maisha yako pigwa kwa jina la Yesu. Ishambulie roho zinazoandama maisha yako. Usinyamaze, usinyamaze. Unaweza hata ukatembea tembea, shughulikia hiyo roho, usibembeleze. Shetani haelewi lugha ya maridhiano. Lugha tunayomwambia ni lugha ya vita vita, ni lugha ya fujo fujo. Kwa jina la Yesu Kristo ninanena na adui, adui wa mama huyu, shetani uliyekuja kinyume na mama huyu, ninakuapisha mwachie, ninakuapisha mwachie, achia. Ninaita roho ya uchangamko kwenye maisha yake, ninaita roho ya nguvu kwenye maisha yake, ninarejesha uhai wake, ninarejesha afya yake, ninarejesha uzima wake, ninarejesha utumishi wake, utumishi uliopigwa, utumishi uliozimwa, chochote kilichozimwa, chochote kilichofukiwa, ninakifufua kwa jina la Yesu. Ninatangaza makaburi kufufuka, makaburi kuachia, kuzimu kuachia, akili zao ziachiliwe, maisha yao yaachiliwe. Piga kelele, sema achia. Bado sijakusikia sawa sawa. Piga kelele tena, shetani achia. Mwambie achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia uhai wangu, achia furaha yangu, achia uzima wangu, achia utumishi wangu, achia mikono yangu, katika jina la Yesu Kristo. Endelea na maombi sasa. Nataka nione watu wanaomba wana hasira za kuonewa, hawataki kuonewa tena. Sijaona mtu mwenye hasira za kutembea katika vilindi vya mauti. Nuru imewaangazia. Ita nuru ije kwenye maisha yako, ita nuru ije kwenye uchumi wako, ita nuru ije kwenye kazi ya mikono yako, kwa jina la Yesu Kristo. Ita nuru hiyo, ita nuru, maana Biblia inasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mwanamume. Huyu ni Yesu Kristo, anaitwa ni mwanamume wa wanaume, ana uwezo wa kuingilia kati maisha yaliyokushinda, ana uwezo wa kuingilia kati watoto wako, ana uwezo wa kuingilia kati biashara yako, ana uwezo wa kuingilia kati uchumi wako, ana uwezo wa kuingilia kati afya yako. Ita roho ya uzima, ita aje nuru, nuru, nuru aje. Nuru ikiingia mahali lazima giza liondoke. Ninanena na giza, ninanena na giza lililofunga maisha yetu, ni giza lililofunga kanisa, giza lililofunga anga, giza lililofunga uchumi. Toka kwa jina la Yesu, toka iwe giza, toka iwe giza, toka iwe giza. Ng'ang'ana hilo giza liondoke, giza lililong'ang'ania maisha yako ninaliapisha kwa jina la Yesu, liondoke, liondoke, liondoke kwa jina la Yesu Kristo. Giza lililoshika afya yako, afya yako iachiliwe, uchumi wako uachiliwe, wacha nuru ikuangazie.
Maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Rabasaka, endelea kuomba.
Sate mwenye nguvu kwa jina la Yesu.
Rikarabasa, leko rabasaka, ninanena na giza. Naomba mtu aje mara moja. Nanena na giza kwenye maisha ya mama huyu. Ewe giza, toka kwenye maisha ya dada huyu. Rabasaka, mlete. Njoo, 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 njoo.
Nguvu katika
Yapo rasakarabo. Ewe giza, sikia, nuru amekuja, ondoka. Nuru ikija, giza unaondoka. Toka giza. Giza ondoka kwa vitu za Bwana. Nuru ya Kristo iangaze maisha yako. Nuru ya Kristo iangaze ya time.
Nazareti
Nuru iangazie, giza liondoke. Ewe giza, kwa kijana huyu ninakuona, kwa mama huyu.
Nazareti yetu na Mungu mwenye nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Njoo nuru, umsaidie. Simama chapchap. Tumalize kanda masaka. Nuru! Nuru! Nuru ya Yesu Kristo. Njoo kwa mama huyu. Njoo. Ninaita nuru ikuangazie kutoka utosi hadi uishe. Kila adui alichotaka kufanya kwako ninakiondoa. Akisikia aone imani ya Kristo. Never again. Don't touch that. In the blood of Jesus. Jesus. Bakarabasaka, namlinda kwa neno la Bwana. Nuru ya Kristo imfunike. Ninawafungua. Giza ondoka. Giza liondoke. Giza liondoke. Na nuru iangazie. Jesus. Kuanzia sasa ninaleta nuru katika jina la Yesu.
Sote kwa damu.
Giza unanielewa na nuru unaielewa. Ewe giza, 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 sikia neno la Bwana. Yesu ameleta nuru na unapaswa kuondoka. Ninatangaza nuru iangaze kwenye maisha yako, umulikiwe na Bwana, afya yako imulikiwe, kazi ya mikono yako zimulikiwe, neema ya Kristo ikuzukie kwa wingi, na Bwana alithibitishe agano lake na wewe. Wewe ndiwe uzima wetu, wewe ndiwe furaha yetu. Giza limeondoka, nuru imekuja, nasi tunafurahia maisha ya nuruni. Nami ninakupa maisha yangu, nitatembea na wewe maadamu ninaishi, kuanzia sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo. Piga makofi yako, sema amen. Sema amen inayoeleweka.
Nchi
Oh, sema ninajibarikia kwa jina la Bwana.
ninajibarikia kwa jina la
Mwe mnanitizama, mwingine hata huoni kinachoendelea. Sema ninajibarikia kwa jina la Bwana, maana andiko lasema nawe utajibarikia kwa jina la Bwana. Sema mimi ni nabii wa maisha yangu mwenyewe, sitashuka tena viwango, viwango vyangu vinapanda, ninapandisha mnara wangu, nitauona utukufu wa Bwana siku zote za maisha yangu. Sema hiyo ni kauli nimeinena leo kwamba mimi, sema nuru imenizukia. Mcheki jirani yako, mwambie nuru ikuzukie. Mshike mkono, mwambie maneno hayo ukiwa umemaanisha. Tazama na uso wake, mnenee mema. Wiki hii hajawahi kukutana na mtu kama wewe, hajawahi kuambiwa neno hilo. Mwambie wiki hii, mcheki usoni, wala usinitizame mimi. Anga wape watu wawili mikono, waambie wiki hii nuru ikuzukie. Mpe mtu watatu, mwambie wiki hii nuru ikuzukie. Mwambie wiki hii nuru ikuzukie. Mwambie uzukiwe na nuru. Nuru itembee pamoja na wewe, uyaone mema. Mbariki mwenzako, mwambie mema yawe upande wako wewe. Wala naona Bwana, kuna watu hawataki kuwatabiria wenzao. Mwambie amani ya Kristo itembee pamoja na wewe. Mwambie furaha na kicheko kianze sasa hivi. Mwambie anza kucheka sasa, halafu furaha ya Bwana iende pamoja na wewe. Kama unaweza kupiga makofi yako, piga makofi kwa Bwana. Kama una kigelegele kisicho na gharama, kiachilie. Kama una miluzi ambayo haina vikwazo, piga kwa jina la Yesu. Changanya makofi yako kwa Yesu. Hey! Piga kelele, sema amen. Bado sijaelewa mwenzenu. Piga makofi yako, sema amen. Amen.
Mwambie haleluya. Mwambie unajisikiaje? Mwambie unajisikiaje? Mwambie kama nini? Kusikia message kama hii inapendeza kama nini? Kwa mfurahia Bwana nyumbani mwa Bwana. Sema haleluya. Amen. Wanasemaga eti mpe mwenzako tano. Sema amen.